Tunapotoa hii misaada inayoambiwa leo ni haramu, hebu na wasome na hawa wenzetu haya mazingira ya leo. Ni haramu tunapotoa kwa ajili ya maulidi tu, na unawaambia mashekhe wewe tena kwa majina, wewe una njaa, ndio maana ukachukua mbuzi ya maulidi. Kwenye majlisi hiyo hiyo anasema yeye kapata mzigo akawachana nyumbani wakula. Ni hizi za kufanya maulidi ndiyo haramu, au hata hizi unazochukua ukaweka nyumbani watu wakala pia nazo ni haramu? Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Ni zote. Au hizi unazochukua kama shekhe una namna za kuzitaharisha zisiwe haramu, lakini hizi za kufanya maulidi ya Bwana Mtume hakuna njia yoyote ya kuzitaharisha maulidi ya Mtume yakasomwa na chakula kile ikawa halali kwenye majlisi hiyo hiyo. Lakini je, ni hapo tu? Pengine udhuru unaweza kuja kwamba kipindi kile nilikuwa bado sijapewa vitabu huko Irani za kwenda kusoma, niliposoma na nikagundua kwamba kwa zile zina sababu za hilia, kwa sababu sikuwa nikijua. Je, baada ya hapo kuchukua tena na vitabu ushachukua? Kuchukua tena mzigo kwa mashia? Taban min nahia akhlaqia, sizungumzi kwa maana ya kumuumbua mtu, la, nazungumza min babi takabburu ala almutakabbiri ibada. Wewe mpaka leo hii huzitegi hizi za mashia ukazifuata, tena nyingine wazifuata. Tuliache kwa sababu tusibatilishe sadaka zetu bilmanni wal adha. Wengine katika hawa pamoja na agenda zilizopo ni wahuni, wahuni katika dini, wana malengo yao ya kidunia kabisa, la shaka katika hili. Kwa sababu mashekhe kama ni misaada kutoka kwa wale ambao akida yenu si moja. Si kuna misikiti humu imejengwa na kina Reginald Mengi, hayati Reginald Mengi yule aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP mwenye ITV. Si kuna misikiti amejenga yeye humu leo. Hayati raisi aliyetutoka Magufuli si alichangisha kanisani kujengwa msikiti Dodoma? Akida yao na yenu ni sawa. Bali hawa ndugu zangu hawa ambao si Waislamu kabisa, kuna mapadre ndugu zangu wamedhamini maulidi miaka na miaka, kina Padre Smith, na mwisho wa maulidi wakatolewa na shukurani. Shukurani imetolewa kwa Sheikh Smith, ni padre lakini anaitwa Sheikh Smith, apewa shukurani kwa kuwa amechangia maulidi. Leo ndio fatawa za huruma ya kustafidi na damu ya mshia ndio zinaonekana kwenye wahada. Ndugu zangu, hakuna faida tunaoipata zaidi ya kwamba tunachokitaka ni taayushu asilmi fima bainana.